Kuishi. Watu wengi wamekuwa wakisubiri kuishi na wana kanuni, wanasema wanamsubiri Bwana. Sikiliza, wakati unamsubiri Bwana, Bwana anakusubiri wewe. Bwana anakusubiri uchukue hatua wewe. Mungu aliye hai anasubiri wewe uchukue hatua, sababu Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Sikia alipoambia wana wa Israeli wakiwa na Yoshua wakati huo kwamba ambia wana wazee hao waingie kwa maji. Usifikiri wale wazee wangekaa maji yangeganda. Hapana, maji yanasubiri ripoti ya mguu wake mtu. Walipoingia maji yakaganda. Usifikiri usipochukua hatua ya kujenzi unaotaka kwa maombi tu utajenga nyumba, haiwezi kushuka kutoka mbinguni. Lazima uchukue hatua ya kutafuta fedha, uchukue hatua ya kununua kiwanja, uchukue hatua ya kujenga. Lazima uchukue hatua. Unanisikia? Bahati mbaya, walokole wengi walifanywa kuwa maskini, wanasema wanaweza kwenda mbinguni hata na viraka. Kwa hiyo kwa namna hiyo wakawa wanaimba sasa, chukua vyote niachie Yesu. Wewe achukue vyote akuachie Yesu. Huyu Yesu alisema mimi nalifanyika kuwa maskini ili ninyi muwe matajiri. Yesu alifanyika kuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Sikia, Yesu alifanyika kuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Ho, hujaelewa. Yesu alifanyika kuwa maskini ili wewe utajirike. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananiambia ni mambo ya rohoni. Hapana. Yesu kwa maneno ya kinywa chake alisema, heri walio maskini wa roho, sio maskini wa mwili. Maskini wa roho, mwenye kuhitaji mafunuo, mwenye kuhitaji neno lake, mwenye kuhitaji msaada wake, sio maskini wa mwili, kwa sababu umaskini wa mwili alishaupitia yeye, alishaupitia yeye, kwa sababu mauti ya mwili alishapitia yeye. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wapi? Wapi? Sikiliza, neema ya Mungu ilikuwa ni jukumu lake kutuletea, lakini jukumu la kuipokea na kutembea nayo ni jukumu lako wewe na mimi. Wokovu ni neema ya Bwana, ilikuwa neema yake atuletee sisi, lakini namna gani unaupokea ni wewe kuamua kupokea wokovu. Ndiyo maana alikuja kwa walio wake, walipomkataa akapita hivi akaenda sehemu nyingine, na Biblia inaniambia waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, wale waliaminio jina lake. Kama hutaki, hana sababu ya kukulazimisha. Wewe ndiye unaamua kuchagua maisha gani uishi. Watu wengi leo wameitelekeza dunia ambayo Mungu aliiumba kwanza akawapa wakae ndani yake. Kila kitu siku hizi ni kinaitwa cha dunia. Usiipende dunia, mi naipenda dunia. Nawezaje sasa kutaka kustawi ndani ya dunia ambayo siipendi? Nawezaje kutaka kutajirika ndani ya dunia ambayo siipendi? Nawezaje kuishi kwa raha ndani ya dunia ambayo siipendi? Oh, mchungaji, imeandikwa kujifanyia urafiki wa dunia ni kujifanya kuwa adui wa Mungu. Nani kakwambia mimi ni rafiki wa dunia? Naipenda.
Sio kila unayempenda ni rafiki yako. Unaweza ukampenda hata adui yako, kwa sababu ndiye anakupa kuchukua hatua. Adui ni mtu wa muhimu sana. Adui ni mtu wa muhimu sana sana, kwa sababu kwa uadui wake kuna kufanya unakuwa imara. You never come strong human without enemies. You will never. You will never, I say. Maadui hawa ndio wanatupa nguvu ya kupigana. Hata Mungu angekuwa na uwezo wa kumuua shetani, anao uwezo wa kumuua shetani, lakini kwa nini alimwacha? Kwa sababu kupitia yeye Mungu anatukuzwa kwa matendo yake makuu. Unadhani Mungu hana akili? Mungu anajua wewe uliumbwa kwa mfano wake. Kwa hiyo anapomwacha Ibilisi, anajua unaweza kukabiliana naye, kwa sababu vita vilianza mbinguni. Yeye akamshinda kutoka mbinguni, akaletwa duniani. Duniani ana watu wa mfano wake na sura yake, na anajua wanaweza kumkabili. I told you, naweza kumkabili. Uzinzi naweza kukabiliana nao, wizi naweza kukabiliana nao, fitina naweza kukabiliana nazo, waganga naweza kukabiliana nao, wachawi naweza kukabiliana nao, naweza katika jina la Yesu. Nini Biblia inasema? Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo naweza hapa unavyoniona, nina uwezo wa kukabiliana na mganga yoyote katika dunia hii. Nina uwezo wa kukabiliana na kuzimu. Nina uwezo wa kukabiliana na mashetani. Nina uwezo wa kukabiliana na magonjwa. Nina uwezo wa kukabiliana na kila jambo gumu. Hata leo niko hapa kukabiliana na shida kwenye maisha yako. Wewe huwezi kukabiliana nayo, lakini mimi naweza kukabiliana nayo. Pokea hiyo neema ya kukabiliana na majanga yaliyo mbele yako. Acha kulia lia. Mungu hapendezwi na watu wa kulia. Mungu anapendezwa na watu mashujaa. Haleluya. Unaona nabii huyu amekuwa kichaa sasa. Kichaa ni wewe unayeniona mimi kichaa. Kichaa ni wewe, I told you. Mimi sio kichaa, mimi nina akili timamu zimejaa. Ndio maana Mungu aliona kwamba ninafaa, akaniambia kwamba nimtumikie. Mungu aliniita maana aliona nafaa. Wewe usiyemjua Mungu ndo huna akili. Maana Mungu akichungulia kutoka mbinguni, Biblia inasema anatafuta mtu mmoja mwenye akili anayemtafuta yeye. Mimi nina akili. I can. Yes, I can. Kila siku nitakuwekeza jambo ili ujue mimi nafanana na Mungu, mimi kwa mfano wake na kwa sura yake. After all, huyo Mungu ninayefanana naye ni baba yangu. Zaidi ya yote, Mungu ninayefanana naye anaishi ndani yangu. Unayeniona si mimi, ni Bwana ndani yangu, ni Kristo ndani yangu. Nina uwezo ule ule ambao Kristo anao, nina uwezo ule ule ambao Jehova anao, ule ule. Sasa hivi ukiniona ukafikiri kwamba mimi nitashughulika kumwita Yesu aje ashughulikie wachawi, simwiti Yesu, anaishi ndani yangu, nilishampata. Wachawi nakabiliana nao mimi mwenyewe. Hayo magonjwa ulio nayo mimi nakabiliana nayo. Wewe hujajua siri ya Yesu, hujajua siri ya nguvu zake. Anasema nakwenda mbinguni kuandaa mji. Yeye aniaminie mimi atafanya kazi nizifanyazo, naam na kubwa zaidi ya hizo atafanya. Haleluya, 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 haleluya! Hujaelewa? Yeye aliye na Yesu, anayemwamini Yesu, anaweza kufanya mambo makubwa ambayo Yesu aliwahi kuyafanya, na anaweza kufanya zaidi, kwa sababu Yesu anakaa ndani ya huyo mtu. Huyo Yesu Yangu. Ndio maana ishu ya kufufua sio shida. Nilisikia watu wanamsemasema baba yangu yule Gwajima kwamba anafufua wafu, anadanganya. Hey, anadanganyaje? Na Yesu alifufua wafu, na Yesu akasema haya mambo yanawezekana kufanya hata zaidi. Anadanganyaje? Mbona wewe unakuwa wa imani haba? Mbona unaharibu kazi za Mungu na unajiita mtumishi na unajiita mtoto wa Mungu? Mbona kuna mambo unayakataa? Shughulika na imani yako. Kama una imani acha, maana siku hizi tukiinuka, miujiza ikitokea, mambo makubwa yakitokea, mnaanza kusema sisi ni Freemason. Lakini hata Yesu mliwahi kumwita mkuu wa pepo. Kwa hiyo mambo makubwa anaweza kufanya tu shetani, Mungu hawezi kufanya. Huyo ni Mungu wako. Mungu wangu anao uwezo wa kutenda mambo makubwa, maana anasema tazama, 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 mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hey, Mungu wa wote wenye mwili anashindwa kushughulikia tabu ya ndoa yako? Mungu wa wote wenye mwili anashindwa kurejesha vitu vyako vilivyoibiwa? Mungu wa wote wenye mwili anashindwaje kukupa utajiri? Mungu wa wote wenye mwili anashindwaje kuponya wagonjwa? Mungu wa wote wenye mwili, Mungu wa wote wenye mwili. Ninahubiri habari za mwanaume mmoja ambaye katikati ya zoruba alikemea upepo, akausemesha upepo, nyamaza na utulie. Nina habari njema kwa ajili ya mtu huyo. Ninachohubiri, mtu huyo aliwahi kutembea juu ya maji. Huyo ni Yesu Kristo ambaye jina lake tumepewa peke yake. Sikia, sihubiri habari za mtume hapa, sihubiri habari za marehemu mtume Paulo, alishakufa. Ndiyo, Petro, mitume walishakufa. Nahubiri habari za Yesu Kristo aliye hai, ambaye kaburi lilimshindwa na kwambia, alilala siku 3, wakazani yuko kaburini, wakiwa wanalinda. Ghafla, hey, ilikuwa ghafla wao, ilikuwa ghafla, mwanamume akatoka, dude kutoka mbinguni liliposhuka, mwanamume akaondoka. Hata leo, hata leo, haijalishi wamekuweka wapi, kwenye kaburi gani, kwenye mapango gani, haijalishi kwenye mashimo yao wamekuweka, wameweka uzao wako, wameweka tumbo lako, wameweka mali zako. Leo, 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 saa hii, saa hii, saa hii, pokea kuondoka hapo, pokea kuondoka hapo, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye umaskini, ondoka kwenye hilo kaburi la magonjwa, ondoka kwenye hilo kaburi, ondoka kwenye hilo kaburi la magonjwa, ondoka kwenye hilo kaburi la kutokufanikiwa, ondoka kwenye hilo kaburi la ndoa, na kutoa hapo, na kutoa hapo, na kutoa hapo kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Natamani mtu mwenye akili, mtu anayeelewa nini kinazungumzwa. Unanisikia? Mtu mwenye akili, mwenye ufahamu, ambaye anajua ninayemzungumzia hapa. Ninayemzungumzia ni Kristo Yesu, mtu mwenye nguvu sana, ambaye aliweza kunitoa mimi mtu wa dini ile zamani. We mwenyewe unajua mimi nilikuwa mtoto wa mama mdogo, mimi mwanamchawi wa zamani zile, mimi ambaye nimezaliwa kwenye uzao wa wauza gongo, mzao wa wachawi, uzao wa waganga wa kienyeji. Mimi leo amenitoa, nimekuwa mtumishi wake. We mwenyewe unajua namna gani Yesu alivyo na uwezo, namna gani alivyo mbabe. Unajua wewe. Sikia, usiogope, usiogope wewe, usiogope kabisa. Mungu anaishi ndani yako, anatembea na wewe. Ukila yupo, ukikutana na changamoto yupo, anaziona. Ukitukanwa anaona. Tatizo mwa mnachukulia vitu katika njia moja, eti wananiona kama kinyesi. Kama wanakuona kama kinyesi, ehe, Kinyesi ni kibaya. Anayekuona kama kinyesi anamaanisha kwamba hawezi kustawi bila yeye, maana yeye ni mboga, wewe kinyesi ni mbolea. Haleluya, haleluya! Kama anakuona kama kinyesi, wewe ni wa thamani kwa